Karibu sana.
Asante.
Unajua wakati na kusoma Monalisa wasifu wako, wakati napitia dodoso zako, nilikuwa nikisoma huku mwili unanisisimka kwa sababu wasifu wako umejaa kweli kweli.
Kwa nini? Wow.
Lakini nilikuwa najiuliza Monalisa, kwa nini uliamua kuachana na kazi ya utangazaji? Pengine leo wewe ungekuwa unani interview maybe.
Sijui, sidhani kama nimeacha. Unajua vitu vyote nadhani nimeviweka tu vipumzike hapo yani. Nimeviweka vina hang. Yeah, napenda utangazaji, especially utangazaji wa televisheni. Nafurahia sana.
Okay.
Lakini I don't know.
Kwa nini uliacha Monalisa? Ni miaka mingi sana toka umeacha. Maana tunazungumza tu ulivyokuwa ukitangaza ITV na Radio 1 kule.
Yes, lakini nilirudi tena Times FM nimefanya sana. Times FM nimefanya miaka mingi sana.
Okay. Umefanya miaka mingi.
Yes, miaka mingi sana.
Okay.
Lakini nadhani television imeumbwa pia kwa ajili yangu. Yaani
Yaani mna mahaba nayo.
tuna mahaba, yes, tuna mahaba.
Okay. Kwa hiyo utarudi kwenye mahaba yako ya television.
Sasa nikirudi nataka kitu kikubwa. Yaani unajua kitu ambacho nakifanya Sofia. Yaani level ya Sofia ama zaidi. Yaani unajua ukisema Monalisa yuko kwenye Azam TV ana kipindi, yani watu wanasema tukae tusubiri kuangalia
Kwenye Oh yes. Lazima iwe must watch program.
kabisa.
Mimi naisubiri kwa sababu kwa namna ambavyo nakuona wewe unakuja. Very soon najua unakuja na dude lako moja la maana sana.